Kwa majina naitwa Penford Joel, ni program officer kutoka kitengo cha elimu ya afya kwa umma kilichopo katika idara ya kinga, Wizara ya Afya.
Okay, tumekuwa tukiona watu wakija sana hapa Wizara ya Afya wakiwa wanapata elimu lakini na kuuliza maswali mbalimbali. Ni kitu gani kikubwa ambacho wananchi wanaofika katika banda hili wanatamani kukifahamu zaidi kutoka Wizara ya Afya?
Kulingana na mwamko pamoja na taarifa wanazopata, wananchi wanavutiwa zaidi na kupata huduma katika maeneo ya ufahamu kuhusiana na homa ya ini, lakini pia huduma ya chanjo ya homa ya ini, lakini pia elimu ya masuala ya lishe, lakini pia elimu ya kuhusiana na masuala ya macho, kinywa na pamoja na meno. Hivi ni vitu ambavyo vinawaleta watu wengi sana. Lakini wengine wanakuja kuhitaji elimu kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza, kwa maana magonjwa yanayohusiana na pressure, sukari na magonjwa ya viungo vya ndani kwa maana ya figo.
Okay, kuna swala la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Unajua ni magonjwa ambayo yamekuwa yanaonekana ni ghali sana katika matibabu yake. Je, hilo wananchi wanapokuja hapa, labda kuna wengine ambao wamekuja wakitaka kujua labda kusaidiwa ili waweze kuhakikisha kwamba wanapata matibabu kwa bei ambayo ni nafuu au kitu chochote vile.
Na kwa sababu tuko katika haya maonyesho, huduma zote zinazotolewa hapa Wizara ya Afya pamoja na taasisi zake ni bure. Na naposema taasisi ziko chini ya Wizara ya Afya, nazungumzia hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Benjamin Mkapa wako hapa, taasisi ya mifupa ya Moi wako hapa. Hao wote wanaendesha huduma zao bure. Na wanaokuja kwa ajili ya kliniki ya magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza kwa maana ya pressure, kisukari, magonjwa ya figo, wanakuja wanakutana na madaktari bingwa na wanapata ushauri wa kitaalamu. Lakini kuna wale ambao wanakuja wanapata vipimo vya haraka vile vya awali. Kwa mfano vipimo vya pressure na sukari pia vinatolewa hapa hapa, ni bure, lakini unapata nafasi ya kukutana na madaktari bingwa wabobezi ambao wanatoa ushauri wa kitaalamu pia. Kwa hiyo huduma zote zinazotolewa ni bure, kuanzia elimu, huduma ya upimaji na hata huduma ya chanjo ya ini pia inatolewa bure katika dozi ya kwanza ambayo inatolewa katika viwanja hivi vya Nane Nane.
Wito wako kwa wananchi ambao wanatembelea maonesho haya ya Nane Nane 2025 yakiwa ni maonyesho ya 32, unawaambiaje?
Kwanza natoa wito wa wananchi waweze kufika katika banda la Wizara ya Afya na mabanda ya taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Afya. Kwa sababu mustakabali wa maisha yako ya kila siku unatokana na msingi imara wa afya yako. Afya yako ikiwa imara, basi na maisha yako ya kila siku yatakuwa yako vizuri. Lakini pia matibabu ni gharama. Lakini hapa sisi tumekuja kutoa matibabu haya bure. Unapima vipimo vyote vya magonjwa ya ndani, macho, unapima, elimu unapewa bure kabisa bila gharama yoyote. Kwa hiyo wananchi watumie siku hizi zilizobaki za maadhimisho haya ya Nane Nane, wafike katika banda hili la wizara, wapate elimu, lakini pia wapate nafasi ya kuweza kuona serikali imefanya nini katika sekta ya afya. Kuna miundombinu imewekezwa, kuna majengo yamejengwa, kuna rasilimali watu, kuna wataalamu mabobezi wa Kitanzania waliozaliwa Tanzania, wamesoma Tanzania na sasa wanatoa huduma za kibingwa na ubingwa bobezi. Lakini pia kuna mitambo, mashine za kisasa zimenunuliwa, CT scan, MRI, PET scan zote zipo ambazo zamani zilikuwa ni changamoto pia. Kwa hiyo serikali kupitia wizara imewekeza za kutosha. Kwa hiyo wananchi wafike wapate elimu kujua katika sekta ya afya nini kimefanyika, lakini pia wapate nafasi ya kukutana na madaktari bingwa na madaktari waliobobea katika magonjwa mbalimbali, wawasikilize, wapewe ushauri wa kitaalamu ili pia wananchi waweze kufahamu mwenendo wa afya zao. Hivyo tuna